Meru, mamia ya wakazi walitembea kuhamasisha na kuchangisha fedha kusaidia matibabu ya wagonjwa wa saratani. Matembezi hayo yalianza katika hospitali ya Mtakatifu Teresa Kiirua, ambapo washiriki na waathiriwa walieleza changamoto mbalimbali zinazowakabili wakati wa kutafuta matibabu. Kaunti ya Meru inaongoza, mtazamaji, kwa visa vya saratani kote nchini. Sam Wanyoike anatuarifu zaidi.
Huku ulimwengu ukisherehekea mwezi wa saratani, baadhi ya wakazi kutoka kaunti ya Meru wamefanya matembezi ya zaidi ya kilomita 12 ili kuchangisha fedha za kusaidia waathiriwa.
Hii walk tunaifanya kusensitize the public about cancer na maana ya kufanya early detection, mtu anaenda early tests, na pia ku raise funds za kusaidia wale watu ambao wameathiriwa na kansa.
Wakati nilipoanza treatment nilikuwa na akiba kwenye benki, nikatumia zile fedha zikaisha, nikaingilia za watoto wangu. Watoto wangu sasa ndio ndugu na jamaa na marafiki ndio wana support treatment and very expensive. Sasa hii wengine nimewasumbua mpaka hata I don't know where to do, what to do, kwa vile stage 4 prostate unafanya treatment for so long na changamoto ya pesa ni mbaya sana wakati huu. Serikali ule mgao kwa patient wa kansa ambayo inafanya imetoa hivi sasa 550,000 kwa mwaka, waongeze ifike angalau milioni 1.
I do not even think that it is an expensive venture. It is all the resources. In fact, you need all the resources, the chemotherapy, the travels to go to do chemo, to do chemos, which are maybe many of them are like 11 of them. And most of them, probably SHA is helping some, but many of them are not.
There can never be enough about the cancer support in the country. It's a real problem, it's a real issue, and we can't really say that we have done enough. I'll just say that the efforts are there, but we need to put more effort into it.
Tulikuja wakati tuliingia kwa serikali tukarealize ya kwamba hii ugonjwa tulikuwa tunaipata katika stage 3 and stage 4, ambayo kitu yenye unaweza fanya ni palliative care. Lakini kwa sasa we have devolved diagnosis and screening of cancer as a county government of Meru.
Lakini what we need is now a fully fledged cancer hospital Meru. Na mimi nilikuwa nimejaribu kupitisha bill parliament, iliangushwa juzi na memorandum ya rais, lakini bado sija lose hope.
Naam, hizo zimekuwa sauti za baadhi ya washikadau katika sekta ya afya pamoja na wagonjwa wa saratani ambao wamesema kuwa iwapo serikali haitachukua hatua ya dharura, wagonjwa hao wataendelea kuteseka. Sam Wanyoike, NTV Mashinani, katika kaunti ya Meru.